Namna ya kujifungua. Ni sehemu ambayo umebanwa, lakini kila unapotafakari na kutazama na kuangalia, huoni kesho yako wala huoni mbele yako kuna nini. Jibu ni moja tu, kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jibu pekee, mtegemee Mungu, kwa sababu katika kumtegemea Mungu mbele yako utaona sawa na mtu ambaye yuko kwenye giza nene, lakini mbele yake anaona kuna mwanga mdogo sana. Kwa anapotembea pamoja na kwamba yuko kwenye giza, lakini mbele yake kuna nuru ambayo hata kama haifikii leo, lakini kesho atafika.
Umestahili Bwana, utukufu peke yako Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hufikii leo, lakini kesho utaifikia, kwa sababu unaiona, ndio ladha yako, ndio dira imekuonyesha na kuonyesha kule mbele unakwenda kupita.
Kama wewe
Kuna mazingira unaweza ukayapitia ni magumu sana.
nani kama wewe
Kuna kipindi unaweza ukakipita ambacho ni cha hali ya msukosuko, na wakati mwingine wanaweza wanaokusababishia huo msukosuko wakawa ni ndugu zako, kama Yusufu alivyosababishiwa misukosuko na ndugu zake wa damu.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu takatifu, Yesu Mwokozi
Lakini Yusufu hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakusema sitaki kumtegemea Mungu, sitaki kuendelea na Mungu, bali aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kukamata.
takatifu. Tumwambie nani kama wewe?
Maana nini?
Mwambie Bwana,
Haijalishi ni eneo gani unapita, haijalishi ni mazingira gani unapita, haijalishi ni vikwazo gani unavipitia, usikubali kumwacha Yesu.
ongeza sauti yako, sema Yesu,
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kumwacha Yesu, usikubali kuachana na Mungu.
sema Yesu, sema Yesu
Hata kama ni mume wako amefanya anasababisha usipite, hata kama ni mume wako anasababisha wewe ndiwe, yani yeye ndio chanzo cha kukufanya utende dhambi, anakuwa ni kikwazo cha aina moja au nyingine, usikubali kumwacha Yesu, wala usikubali kujitenga na imani, kwa sababu mbele yako kuna kitu Mungu amekiachilia kwa ajili yako.
Mwokozi. Heshima na adhama na nguvu na uweza.
Ndio maana tumesoma kwenye Waefeso, yeye atukuzwe kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Yako mawazo ambayo unayo, yako maneno ambayo unayanena, Mungu yuko tayari kuyasikia na kuyajibu. Yuko tayari kuyajibu, yuko tayari kuyasikia mawazo yako na maneno yako, isipokuwa kaa kwenye mkao wa maombi.
Jua ni kufuana nuwe,
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
jua ni kufuana
Yusufu alimtegemea Mungu. Kwa alipoona ndugu zake, ile hali ya kutokwa na machozi ulikuwa ni uchungu ambao alikuwa nao, kama vile na wewe wakati mwingine unatafakari, labda kuna ndugu alikuahidi kukufanyia jambo fulani, lakini mpaka leo halijatimia.
ikembo
Kwa unapomtazama moyo wako unaumia, unahisi kama ndiye amesababisha na ndiye chanzo na sababu cha kuwa hapo ulipo.
ikembo. Nani kama, mwambie nani kama wewe?
Usijaribu kumlaumu huyo ndugu ambaye amesababisha hilo jambo litokee.
Hakuna, there is no, hakuna, hey, hakuna.
Wewe mtazame Yesu kwa mawazo yako na kwa maneno yako ya kumwelekea yeye, kuna jambo atalifanya na kulisababisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mwokozi, Mwokozi,
Haleluya. Usijaribu kumtazama wala usijaribu kumlaumu mzazi wako kwa sababu
paza sauti, sema Yesu,
ya mahali ambako hakuwahi kukupeleka.
hey,
Usijaribu kumlaumu kwamba labda hakukusomesha, kwamba kwa sababu sasa ya hali ulionayo ndio sababu imesababisha wewe usifike hapo ulipo.
Mwokozi, Mwokozi. Sikia mtu wa Mungu, waguruma kama wewe,
Sikiliza, wako watu wamesoma na hawana maisha mazuri. Simaanishi usisome, lakini ninachomaanisha nini? Kumtegemea Mungu. Namna ya kujifungua ni sehemu ambayo umebanwa, lakini kila unapotafakari na kutazama na kuangalia, huoni kesho yako wala huoni mbele yako kuna nini.
kiongozi kama wewe, wa Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu,
Jibu ni moja tu, kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jibu pekee, mtegemee Mungu, kwa sababu katika kumtegemea Mungu mbele yako utaona sawa na mtu ambaye yuko kwenye giza nene, lakini mbele yake anaona kuna mwanga mdogo sana.
ya Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu, nani kama
Kwa anapotembea pamoja na kwamba yuko kwenye giza, lakini mbele yake kuna
nani kama